Bwana, mambo vipi? Naitwa Mr House Decoration. Bwana, tuna site ambayo tumeanza nayo tangu msingi ambayo ni Pugu Kinyamwezi. Hapa ni Pugu Kinyamwezi, na kitu cha msingi kabisa kwenye hii site kwa sasa hivi tumefika kozi nne, kwa maana ya kozi fulani ambazo hata nikikuonyesha mikato yake ya ndani utakuwa unaelewa hii ramani, utakuwa unaelewa hii nyumba mikato yake yote, kwa maana utajua sitting room iko wapi, utajua dining iko wapi, utajua master bedroom iko wapi na vitu vingine. Kwa hiyo usikatishe hii video katikati, imalize mwanzo mwisho ili uweze kuelewa mikato na namna ambavyo tulivyoidesign hii nyumba kupitia mchoro wake ambao ni huu hapa. Kwa maana ya kwamba hii nyumba itakuja kuwa hivi hivi ambavyo unavyoona. Upauaji wake ni upauaji wa pagara, lakini pia mchoro wake wa floor plan ni huu hapa kama ambavyo unavyouona. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana kwenye hii nyumba, kuna vitu vingi sana ambavyo vya kitofauti sana. Please usisahau kusubscribe kabla sijaingia ndani, lakini pia kama itakupendeza zaidi usisahau kubonyeza like na kucomment chochote. E bwana, kuna alama ya kengele hapo, kuna alama ambayo imeandikwa subscribe. Subscribe, lakini pia usiache kubonyeza alama ya kengele. Twende ndani nikuonyeshe na nikupe more information kuhusiana na nyumba hii ya site ya Pugu. E bwana, nikiwa naingia hii, kwanza tunaanza, hii ni baraza. Ni baraza ambayo unaweza kusema ni baraza fulani ambayo ya elo, ni baraza ambayo imezunguka kwenye nyumba hii mpaka ubavuni kwenye hii nyumba. Kwa hiyo ni baraza ambayo iko mbele, lakini ina elo ambayo imezunguka mpaka ubavuni. Lakini pia kwenye baraza hii kwa mbele hapa kuna mlango wa sitting room ambao moja kwa moja huu tunaweza kusema ndo mlango mkubwa, mlango mama ambao unakuingiza kabisa sitting room, na hapa unapopaona ndio sitting room yetu ilipo. Ni sitting room fulani ambayo kubwa ya nafasi, lakini pia ina madirisha mawili ambayo moja hili ni kubwa kama ambavyo unavyoona, dirisha fulani la kutosha sana, lakini pia hili lina ni dogo ambalo linapata sapoti ya hili kubwa. Kwa hiyo ni namna gani ambavyo unavyoona tuna design vitu ambavyo vitakuwa vya kisasa zaidi. Na moja kwa moja hii nyumba ukiitizama vizuri, ukuta wake wa TV lazima utakuwa ni huu hapa, kwa maana ya kwamba kule kote kutakaa masofa. Lakini pia ukiwa sitting room unakuwa na access mbili ya kuweza kupita kwenda kwenye korido ambayo itakupeleka kwenye vitu vingine, ambavyo korido yenyewe kuna korido, kuna mlango wa upande wa kushoto, lakini pia kuna mlango wa upande wa kulia. Mimi kama Mr House Decoration na kwa tamaduni zetu za Kiislamu, ngoja nianze upande wa kulia ili nikuelekeze namna ambavyo vitu vinavyoenda. Nikiwa naingia upande wa kulia ninakuwa na uwezo wa kuingia dining. Hapa ni dining ambapo unapoona, sogea karibu ndugu yangu watuone. Hapa ni dining ambayo ukiitizama ni dining kubwa, ni dining ya kisasa kabisa ambayo ina dirisha moja, na dirisha la dining tumeliweka kozi tatu, yani baada ya kozi tatu tumeweka dirisha. Lengo na dhumuni ni kwamba dining ipate hewa. Ukiangalia madirisha ya vyumbani na sitting room tumeanza kwenye kozi ya pili, lakini hapa dining tumeweka kuanzia kozi ya tatu. Lakini pia nikiwa dining nakuwa na uwezo wa kuja moja kwa moja mpaka jikoni. Hapo unapopaona ni jikoni. Sogea karibu. Hapo unapopaona ni jikoni, hili ndio jiko, na ukitizama jikoni hapa kutakuwa kuna dirisha ambalo litakuwa linaanza kwenye kozi ya nne. Hilo lote ni jiko. Lakini pia hapa nako kutakuwa kuna dirisha dogo ambalo litakuwa ni jembamba. Lengo na dhumuni hili jiko liweze, hii dirisha liweze kusapoti pia hili jiko. Na huku kuna mlango wa kutokea uani, na hii ndo baraza yake. Unatoka huko uani unafanya mambo mengine, unaweza ukaweka servant quarter, unaweza ukafanya chochote. Turudi sitting room ili tuweze kupitia ule mlango wa kushoto ambao mwanzo sikuanza nao, nilianza na wa kulia. Kwa hiyo moja kwa moja nimerudi sitting room, na nikiwa hapa sitting room nakuwa na uwezo wa kupitia mlango huu wa kushoto ambao ni mdogo, lakini hii milango yote itakuwa iko open, hakutokuwa na mlango wote, patakuwa pako wazi kama ambavyo unavyopaona hapa. Kwa hiyo nikiwa hapa sasa nakutana na hichi kipartition. Hiki kipartition ambacho fundi anakijenga kwa sasa hivi hapa ni mahususi kabisa kwa ajili ya kuwekea viatu. Hii tunasema ni wazungu wenyewe wana majina yao, sijui shoes nini, sijui ni kisehemu chenyewe ni hiki hapa ambacho unaweza ukaweka kabati la viatu na showcase ya viatu ukaweka viatu vyako hapa na nini na vitu vingine vingine, lakini sio lazima uweke viatu. Hichi kieneo unaweza ukafanya jambo lolote lile ambalo wewe nadhani unaona ukubwa wake. Ni eneo fulani ambalo kubwa, unaweza ukafanya chochote ambacho unaona wewe kinakufaa, ama unaweza ukaarrange chochote ukafanya decoration yoyote na ikakaa hapa. Lakini pia Baada ya kutoka hapa kuna korido kako, kuna korido ambayo naweza kuingia. Nikiwa hapa kwenye korido hii nakuwa na option ya kwenda kulia na option ya kwenda kushoto, lakini pia na option ya kwenda forward ambayo ni mbele. Sasa naomba nianze na kulia kwanza, afu tutarudi huku. Nikiwa naingia hapa kulia, hapa kuna korido ambayo inanipeleka kwenye choo cha public ambacho ni hiki hapa. Hapa patakuwa wazi, ambapo hii ni sehemu ambayo unaweza ukawa unapiga mswaki, kuna sinki kwa kifupi, ambayo hapa patakuwa hakuna mlango. Lakini hapa kuna mlango ambayo hii ni toilet public. Hiki ni choo cha jumuiya, yani wageni na nini watakuwa wanajisaidia hapo. Ukiangalia ni choo fulani kikubwa sana, ni choo ambacho kina nafasi ya kutosha. Hata ukiangalia kina urefu mzuri na dirisha lake litakuwa hapa, lakini kuanzia kwenye kozi ya 6 na kuendelea. Kwa hiyo hiki ni choo cha public. Hii ni sehemu ambayo unakaa sinki, kwa maana unaweza ukaweka ukapiga mswaki na kufanya mambo mengine. Lakini pia ukiwa unatoka hapa unakuja hapa, hiki ni chumba ambacho hapa kutakuwa kuna mlango, ni room fulani kubwa na ni room master. Hii ni chumba ambacho kina choo chake ndani, na choo chake mlango wake ni huu hapa, na hiki ndio choo chenyewe. Ukitizama hiki choo ni choo fulani kirefu, ni choo fulani kikubwa, ni choo ambacho kinastahili kabisa kuwa master. Nadhani unakiona mwenyewe. Kwa hiyo hii ni master, lakini sio master ya Father House, ni master tu ambayo mtu yote anaweza akaishi. Na nikiwa natoka huko, nikiwa nakuja moja kwa moja hapa kuna chumba ambacho hiki ni chumba single, ni chumba fulani ambacho wanaweza kakaa watoto, wanaweza kakaa dada wa kazi, anaweza kakaa mgeni, vyovyote vile ambavyo unavyotaka kuwa. Ni chumba fulani standard, sio kikubwa wala sio kidogo. Ni chumba fulani ambacho kinajielewa naweza kusema. Sasa hii ni kwa upande wa korido za vyumba vyote viwili, lakini pia nina korido ambayo hapa patakuwa open, yani patakuwa wazi, na kuna korido ya peke yake, yani haina partition ya kwenda huku, ina mlango tu mmoja. Lengo na dhumuni, nyumba za kisasa zote sasa hivi tunajitahidi hizi partition za master bedroom kubwa, yani ya father house iwe yenyewe jitegemee. Kwa hiyo tuingie sasa nikuonyeshe mikato dressing room ilivyokaa ya father house, na hii ni sehemu yake ambayo hapo yeye anaweza akafanya chochote. Hiki ni kikorido chake. Kwa hiyo hapa huu ndo mlango wake, na hili unaloliona lote ni master lake. Hili ni chumba ambalo unaweza kusema ni ground kabisa, anaweza akafanya chochote, anaweza akafanya hata mazoezi humu ndani, sababu ni chumba kikubwa sana. Hata ukiangalia dirisha lake linaanzia hapa mpaka pale, na kuna jingine lile pale dogo. Kwa hiyo ukiangalia hili lote ni chumba cha father house. Hiki chumba ndugu yangu, yani kama ni mvivu mvivu, nikikwambia utembee pale mara 5 tu unaweza ukawa uko chali. Kwa hiyo hii ni master bedroom kubwa, lakini pia ina dressing room ambayo ni hii hapa, ambapo hapa kutakuwa pako open, yani pako wazi, hapana mlango. Na mlango utakaokuwa hapa kwa baadaye ni mlango wa sliding, yani sliding door. Kwa maana kwa nini sliding door? Kwa baadaye hapa unaweza ukaweka mila ambazo zinakuwa double nje na ndani, sababu hii ni dressing room. Kwa hiyo unakuwa tena hauna sababu ya kuwa na kioo, hauna sababu tena ya kuwa labda na kitu kingine ambacho kinaweza kukufanya wewe ukadress vizuri. Unaweka kioo chako hapa ambayo inakuwa ni sliding door, na unaingilia hapa. Hapa kote unajaza nguo zako, unajaza makabati yako ya nguo, unajaza kila kitu. Na baada ya kuvaa unakuja chooni, na huu ndo mlango wa chooni, na hii ndo master bedroom. Tukizungumzia choo tunazungumzia choo kweli. Bwana, leo nitoe sababu ya kwa nini master bedroom sasa hivi tunazifanya zinakuwa kubwa kiasi kwamba hiki ukikitizama ni kama chumba cha kwetu huko Uswahilini, kuna vyumba vyetu vile vya 40,000 na nini. Ndio chumba kabisa, mtu analala, anaweka kitanda, anaweka kabati na anaanza maisha. Lakini unaweza ukajiuliza kwa nini hiki kimekuwa choo na kwa nini kimekuwa choo kikubwa sana ambacho kina nafasi ya kutosha. Kwa sababu vyoo vya master vina mambo mengi, sio kwa ajili ya kwenda kujisaidia, sio kwa ajili ya kwenda kuoga, vina mambo mengi. Nyinyi wakubwa nadhani mshanielewa. Kwa hiyo tusichanganye mambo. Master ni kama master, inatakiwa iwe kubwa, usiifinye ukasema nataka choo fulani kidogo dogo, haitakiwi kuwa hivyo. Choo kinabidi kiwe kikubwa kama ambavyo hivi unavyokiona, choo fulani hivi ambacho unaweza ukafanya chochote, unaweza ukaweka chochote, unaweza ukaoga na mkeo, unaweza ukaoga na mumeo pasipokuwa na disturbance ya aina yoyote. Kwa hiyo huu ndo mfumo wa hii nyumba, na mpaka hapa ambapo tumefikia bado kozi 6 ili tuweze kupiga Tuanze kufunga mkanda. Kwa hiyo kwa wadau ambao wananifuatilia kila siku wanaelewa ni wapi ambapo tumetoka na hii nyumba, ni wapi ambapo tumeanza na hii nyumba. Lakini pia kwa watu ambao unaiona leo hii video, usisahau kusubscribe mdau wangu. Lakini pia ukihitaji kujengewa nyumba kali, ukihitaji kufanyiwa renovation yoyote, ukihitaji budget ya ujenzi wa nyumba ya aina yoyote, kama una ramani yako, kama hauna ramani, sisi tutakupatia ramani, tutakupa bajeti, tukishakupa bajeti tutakupa mfumo kazi wa namna ambavyo unaweza kufanya kazi na sisi. Lakini pia namba zetu za simu ni hizo hapo unaziona kwenye screen, ambazo kuna za WhatsApp, lakini pia kuna za kupiga kawaida. Za WhatsApp ni 0659 87 77 56 na za kupiga kawaida ni 0769 39 45 48. Ukipiga piga anytime, niulize chochote, tushauriane mambo mbalimbali kuhusiana na masuala mazima ya ujenzi. Mimi naitwa Mr. House Decoration, tukutane tena wakati ujao. Yao yao.